Swala la usafi wa mazingira tunayoishi ndiyo maisha yetu. Tusipofanya hivyo, maana yake tutaacha vizazi ambavyo vinapata tabu nyingi kwa sababu ya magonjwa. Ninaendelea kuwapongeza kwa shughuli nyingi nzuri ambazo mnafanya kwa ajili ya kujipatia kipato nyinyi na watoto wenu na familia zenu, lakini pia na taifa zima. Sasa kama nilivyosema, nimekuja nyumbani kuwasalimia na wapongeza viongozi wote, lakini haijatosha. Manake ukiona uchafu, manake sisi kama viongozi wa ngazi zote hatujafanya kazi ya kutosha. Kwa hiyo tusiridhike. Leo tumepita pita hiki kibarabara kimoja, lakini sina hakika nikiingia huko ndani nitakuta hali gani.
Kwa Watanzania wote tufanye jitihada kupambana kabisa na tabia ya kutupa takataka ovyo, na hii ni kwa nchi nzima. Na niwaombe viongozi wote, viongozi wa serikali katika ngazi zote, viongozi wa chama changu cha Mapinduzi, mkalisimamie hili tunapokuwa kwenye mikutano yetu ya matawi, kwenye kata na wapi, kila mahali, tuhimize wananchi wetu kuzoea kufanya usafi katika mazingira yetu.
Hizi takataka hizi sasa zinahama, tumepata mvua nyingi, zimeingia baharini. Sasa matokeo yake siku hizi wavuvi wanavua plastiki badala ya kuvua samaki. Kwa hiyo niwaombe sana sana, zoezi hili tunalofanya la usafi wa mazingira yetu, tunaokoa na viumbe vingine kule ambavyo vinatupatia chakula. La mwisho, na hii ni rai yangu kwa wananchi wote wa Dar es Salaam, lakini na Watanzania wote, tujitahidi sana sana kupiga vita tabia ya uchafu.